Jina anaitwa Gansley, wengine wanajua kama mchambuzi wa mchongo, Pasco Busengo. Mi bwana, nilikuwa kwenye mahusiano na mdada mmoja, nilikuwa nampenda sana, ni kati ya watu ambao nishawahi kuwapenda, nahisi ni yule binti aisee. Lakini yule dada alikuwa na tabia moja, si kwa sababu alijua nampenda sana. Ilipokuwa inafika wikendi, kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili alikuwa ananiaga naenda kwa kaka yake. Kwa hiyo mi namruhusu kwa sababu aliniambia na kaka yake wanaishi naye mtaa fulani hivi hapa Pada. Sasa kipindi anaenda, akifika kule simu hapokei. Halafu ukipiga zipokelewi, muda mwingine haipatikani kabisa. Sasa mimi nikawa nawaza labda kuna vitu, labda network na nini. Mwisho wa siku nikaja kumuuliza mbona simu zako ukifika kule hupatikani wala hupokei simu? Akaniambia kakaangu hataki ajue kama tuna mahusiano mimi na wewe, kwa sababu mimi familia waliniambia nisijihusishe na mahusiano. Nikasema sawa, kwa sababu ni mtindo wa familia za sasa hivi na Watanzania wengi, nikasema sawa. Sasa kitu ambacho kilikuja kunishangaza, weekend moja ameenda akarudi usiku, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa naye nyumbani pale. Aliporudi usiku, bahati mbaya mimi nilikuwa nimetoka. Kwa hiyo akaenda ndani, alikuwa amekunywa pombe, alikuwa anatumia vipombe. Amelewa, amelala pale kitandani. Sasa mimi nikawa nagonga sana lakini hafungui mlango. Nikasema labda hayupo. Nikaenda nikachungulia, nikamuona yupo ndani. Nikasema ngoja nipige simu. Nikapiga simu hapokei, kwa sababu alikuwa amelala sana, kwa sababu labda kwa sababu ya ulevi. Ila kitu ambacho mimi kiliniuma sana, simu imeita sana, nikasema ngoja nichungulie, mbona simu inaita afu yeye hapokei? Nilipochungulia hivi nikakuta simu inaita alafu imeseviwa Vanessa wa Masaki. Yaani mimi kanisevu Vanessa wa Masaki. Sasa hapo bado sijafungua mlango. Nabaki tu pale nawaza nitafanya nini. I say, hebu vaa viatu vyangu. Je, hivyo viatu unahisi vingekubana, vingekupwaya ama vingekutosha?